Haya bana, kama tumjuavyo Paula, pia maheka heka yamekuwa mengi. Najua pia ulikuwa unasubiri kuona vitu gani ambavyo vitatokea msimu huu wakati anasherehekea pia mfanano wa siku yake ya kuzaliwa. Kuna mengi yamejiri. Moja, nadhani unatamani pia kufahamu cause Paula ameonekana akiwa na pete kiganjani kwake. That means pia Marioo ameamua kumvisha pete ya uchumba. Najua unatamani kulisikia pia fresh. Hakuna doubt utafahamu vizuri na undani wa haya yote, lakini pia nafahamu kama suala la miaka limekuwa changamoto pia, cause watu wamekuwa na doubt pia, inakuwaje miaka hii 22 mbona kama ime stop hivi, imekuwaje? Ni kama mwaka jana pia Paula aliwajuza Watanzania kwamba ametimiza miaka 22, lakini this time around pia miaka imekuwa 22. Mimi ni kutoa wasiwasi hapa, naitwa Marjo MAR, mimi naitwa Samba, mwanangu mmoja uniita Sambizo. Hapa ni Marjo as I told you. Unaweza pia kuwa sehemu ya mjadala huu, mimi na wewe pia, kwa kuniandikia jumbe. Sehemu ni moja tu hapo down imeandikwa comment bandugwe, unaweza kuniandikia kile ambacho utakuwa nacho. Mimi na sound poa pia kutokea kwenye ardhi ya Mama Samia TZA Tanzania. Good to go sasa hivi hapa tukiwa na vibe zetu za kutosha kabisa, si ndivyo eh? Sema ndio. Lakini nikujuze pia unaweza ukaendelea kumtakia Paula kila laheri kwenye siku ya mfanano wa kuzaliwa leo hii hapa. Lakini pia wewe ambaye umezaliwa mwezi huu hapa, siku hii hapa hii, lakini pia wiki hii hapa, nikupe hongera mingi mingi pia kwa sababu wewe umezaliwa na mrembo Paula, binti mwenye nyota yake mjini anaitwaga Paula, si ndivyo? So wewe pia hongera mingi zikufikia popote pale ambapo unaitazama hii hapa. Inaitwa Marjo. Inaitwa Marjo, as I told you, MAR. Kuna mengi ambayo yamejiri siku ya jana, lakini mengi na machache kati ya hayo tunakusogezea ni pamoja na hili suala la miaka kwanza ambalo kidogo limekuwa ni gumzo. Na kuna jamaa pia ameandika hapa kwenye comments pia akiuliza inakuwaje hii miaka 22. Ninafuatilia kidogo kwenye shughuli ambazo amezifanya Paula mwaka jana na namna ambavyo alielezea miaka yake. So na check kwenye page yake hapa naona kama alishazitoa hapa. Nilitaka nifahamu undani wa hii miaka kwa sababu imekuwa kama mwaka jana pia tuliambiwa miaka 22, si ndivyo eh? Sasa hivi tena ni 22. Hizi tabia zimekuwa mara nyingi, zimekuwa zinajiri hivi kama zinajirudia hivi eh? Bana. Kuna jamaa anasema Paula umekuwa kama usajili wa Simba wewe. Da, wanangu wa Simba, I'm just kidding, lakini ameandika hivyo bana, anasema washikaji kila mchezaji ana miaka chini ya 25. Da. Sawa bana, ni moja kati ya comment tu ambayo imenivutia pia. Kama utani lakini inaleta raha pia. Hizi ni vibe ndogo ndogo ambazo unazipata hapa MAR. Track namba 7 kutoka kwenye album ya kwake Marioo imetumika kama dedication song kwenye hii siku ya mfanano wa kuzaliwa ya kwake Paula. Kuna maneno ambayo yanasikika kwenye hii ngoma nimeyapenda of course. Nafikiri Marioo aliandika, lakini ilikuwa ni kama maalum sana kwa ajili ya Paula mwenyewe. Kuna sehemu anasema hana uwezo wa kumpa mtoto mzuri Paula gari, hana uwezo wa kumpa nyumba, hana uwezo wa kumpa pesa mingi, lakini cha msingi kwa sababu mwanetu yeye yuko hai, anaahidi pia kwa mtoto mzuri Paula kwamba ataendelea pia kumpambania ili aendelee kumpa furaha. Sisi hawa bana, najua boys, sisi tumezaliwa kuwafanya girls bana, wao wao wanapata mahitaji yao, si ndio? Yaani sisi tupambanie hivi, alafu wao wao wanapata mahitaji yao. Ndio maana unaona nipo zangu kwa kipaza hapa bana, na paza kweli kweli, angalau basi kutekeleza na mie baadaye kidogo labda inaweza nikatekeleza vya kutekeleza. Jamaa, hayo ni maneno yanayopatikana kwenye ngoma ya Mtumbadi Marioo. Sasa kuna huu ujumbe hapa ameandika pia Marioo baada ya kushare hii video na kama dedication pia kwake Paula. Acha nisome kwa ajili yako, then baada ya hapa pia nitakuwa na jumbe kadhaa kutoka kwa Tanzania, lakini pia niko na nyinginezo kadhaa hapa. Ziko mingi kweli kweli kuhusiana na party nzima inavyokwenda, party mfururu. Nimekujuza kuhusiana na pete pia pale kiganjani kwa mrembo Paula. So kila kitu utakipata muswano kabisa hapa hapa Marjo. Sikio lako tu, wewe unaitwa Mukandi kwa sifa. Da, oi, hilo jina. Anasema hiyo miaka 22 ya Paula itaisha lini? Kila mwaka 22 inamaanisha alikuwa na Ray na iko na miaka 18. Watu wanafanya calculation sahihi hapa bana. Sawa bana, hiyo ndio kitu umetuandikia Mukandi kwa sifa. Anaitwa Antemalo anasema happy birthday bi mzuri Paula, ana miaka 23 sio 22 bana, asituchukulie poa. Aisha Hamisimu unasema hii couple town very attractive I say. Unasema hii ni Best couple ambayo inakuvutia sana hapa town. Kwenye kidole cha Paula ukiangalia vizuri kwenye picha ambazo amezishare, ameonyesha pete. Kuna pete ambayo ameivaa. Sasa okay, WD umesema kila siku uko na 22 tu, hujui umenishinda tabia ya mtoto. Hiyo miaka gani haibadiliki? Nimekujuza kwenye kidole hapo yuko na pete. Hii ni pete ambayo of course hajai tujuza kama ni Paula ni Marioo alimvisha ama kuna tatizo ama kuna namna, lakini nadhani ni pete kama ni hizi ni pete za urembo tu kwa ajili ya kupendezesha vidole. Japo mwenyewe alivyoinua hapa naona kuna namna kwamba badi anaweza kuwa alimvisha kimya kimya kweli bandege. Wanasema bana, pete ya urembo hiyo, huoni kaivaa kidole cha kati wewe? Unajua wabongo bana, sie tuna kazi ngumu sana. Kuna watu hawajui kutofautisha hata vidole yani pete kuzikivalishwa vidoleni zina maana gani. Kila kidole kina maana yake unavyomuona mtu amevaa pete, kuanzia kidole gumba hiki, kuja kidole mnyosho, mimi naitaga hivyo, kidole cha kunyosha hiki, alafu kuna kidole cha kati, hii ni finger middle, watu wanaita middle finger, lakini kuna hii cha pete chenyewe and then kuna aka kadogori. Hivi vidole vyote bana vikivishwa pete huwa vina maana yake. Uliza ujibiwe. Chazi Miami unasema sasa huyo Van Boy anahusiana na nini hapo kama sio ukorofi ninyi kuandika kwenye comments. I think ni ukorofi tu. Mimi mwenyewe nashangaa. Birthday ya Paula lakini ma comment ya Van Boy. Inakuwaje hapa Mankamanta wewe? Unasema so kwa nini usumbuke ubongo dazu? Wewe unaiuliza pia kwamba eti ana miaka yapo hiyo 22. Wewe unaitwa nani? Unaitwa Hani. Umesema mashallah kasherehekea birthday yake kijitu kizima. Kazaa mtoto jamani. Sasa hivi ana miaka 23. Wewe umeandika hivyo pia unaitwa Gomuswano. Jamaa hii. Very happy leo. Sijui kwa nini. Lakini nafikiri ni kwa sababu pia mi huwa nafurahi kuona watu wamezaliwa bana. Ujumbe wa kwake Marioo hapa aliandika pia kwenye caption yake moja hivi, alisema hivyo, alisema I love of my life. You know I love you so much. Nashukuru kwa namna ambavyo unanipenda. Ai, raha. Unajionea uyatima wa mapendo, say ayeye. Bana, kama unajiona da, mimi ndo sipendwi kiivo. Mbona sifanyiwi hata dedication song yani, kwa nini? Ai, noma sana bana, mimi naona raha kuona unaitazama pia Marjo sasa hivi. Make sure unanidropishia pia ujumbe. Navutwa shati sasa hivi, naambiwa niko nje ya muda. Let me say now timide hapa, ila nikirudi make sure unakuwa karibu na mimi. Bandugu bandugu. Bidi hapa, let me say bye bye. Mpaka baadaye nitakaporudi pia tutakuwa na story mob kutokea hapa hapa Marjo. See you.